Ndiko atakukuta wewe. Sema amina. Huko huko gerezani uliko watakutafuta. Huko huko kwenye tabu watakutafuta. Huko huko kwenye shida watakutafuta. Huko kwenye hali mbaya watakutafuta. Kwenye maisha mabaya watakutafuta. Maana Mungu atafuti mtu mwenye maisha mazuri. Mungu atafuta mtu ambaye akiwekeza roho yake itakaa ili kuhudumia ulimwengu, wana wa Mungu. Ngoja nikurudie. Achana kabisa na mahubiri ya kukutiatia moyo, tafuta mahubiri ya kukujenga. Sema amina. Kwamba kwa mahubiri haya sasa shetani hata akija asubuhi nitapambana nayo. Akija akinikuta kitandani nitatwangana naye. Nikikutana naye njiani nitatwangana naye. Akiingia kwenye kazi yangu natwangana naye. Akiingilia ndoa yangu natwangana naye. Akiingia kwa watoto natwangana naye. Akiingia kwenye ndoto yangu natwangana naye. Akitaka kuniharibia natwangana naye. Unajipasha pale moto kidogo, unasema hivi nilivyo kwa roho lazima nitashinda. Hapa utatafuta nabii mwana wa Mungu. Wale jamaa wameshindwa. Mfalme akafadhaika sana. Hebu endelea kidogo pale. Aha.
Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
Ndio. Ndio.
Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji.
Ndio. Ndio. Aha.
Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri yake ndoto yake tukaota.
Ndio. Ndio.
Na huku pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari.
Ndio. Ndio.
Tukamhadisia, naye akatufasiria ndoto zetu.
Ndio. Ndio.
Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake.
Ndio.
Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea.
Ndio. Ndio.
Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa.
Ndio.
Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu.
Ndio.
Wakamleta upesi kutoka gerezani.
Ndio.
Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Ndio. Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria.
Ndio. Ndio.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Ndio.
Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sio mimi. Sio mimi Farao, sio mimi. Mungu atampa Farao tafasiri ya ndoto yake. Ulimwengu unatafuta mtu mwenye roho ya Mungu. Ulimwengu unamtafuta mtu ambaye Mungu yuko ndani yake. Ulimwengu hautafuti sayansi, tuna wataalamu wa sayansi wako tayari huko. Ulimwengu hautafuti theolojia, Wakatoliki wapo. Wana historia mpaka siku Yesu alipozaliwa, urefu wa Mariamu na ufupi na unene wa Yusufu wanajua. Ulimwengu unamtafuta mtu ambaye roho ya Mungu anakaa ndani yake. Mahali kwenye roho wa Mungu, hapo ndipo tunaanza kuinuliwa. Roho wa Mungu anasearch, anatafuta sababu ya wewe kuinuliwa. Anakuinua kwa namna gani? Atakupata wapi? Atakugusa wapi? Acha nikwambie, kushindwa tunakoshindwa sio kwa sababu tumeshindwa Mungu hayupo. Tumeshindwa kwa sababu tumeshindwa sisi kusababisha uwepo wa Mungu kuwa katikati yetu. Uwepo wa Mungu unasababishwa na roho wa Mungu kwa mtu wa Mungu. Tunapokuwa na roho wa Mungu tunasababisha uwepo wa Mungu kutujia sisi wana wa Mungu. Huyu kijana ametupwa na kusahauliwa. Nchi imetawaliwa na sayansi, imetawaliwa na wasomi, imetawaliwa na matajiri, imetawaliwa na wenye vyeo. Wenye vyeo wametawala nchi ya Farao. Kila kitu kipo. Wana nini? Wanasheria wamejaa huko. Watu wamejaa jiografia, watu wako huko na biolojia wako huko. Lakini Farao alipoita hawa, nchi iliposhindwa, akatafutwa mtu mwenye majibu, mwenye roho wa Mungu. Na hiki ndicho tunachotafuta. Kwa nini anatafuta mtu mwenye roho ya Mungu? Kwamba mtu mwenye roho ya Mungu ana majibu kwa ulimwengu. Sisi tuna majibu ya ulimwengu, tuna majibu ya Watanzania, tuna majibu ya Waafrika, tuna Majibu ya mabara yote duniani. Tuna majibu kwa watu wenye mateso. Tuna majibu ya watu waliohuzunishwa. Tuna majibu kwa wakati wa mashaka. Kijana akafuatwa akawaambia, wewe ulitafasiri ndoto ndogo siku ile. Na ndipo Mungu anavyotenda. Tunaanza kuwa na roho wa Mungu, tunakuwa na vitu vidogo vidogo. Lakini vile vitu vidogo vidogo vinatuonyesha ya kwamba tunakwenda mahala pakubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutaendelea kuwa na wadogo wadogo. Na hii ndio siri ambaye leo kanisa halijafunguliwa. Watu wanafikiri kwamba tutabaki na hali hii. Hatutabakia na hali hii, lazima tutabadilika. Na hii ndio wiki ambayo nataka niwaambie, wiki ya kesho Jumatatu tutaanza maombi hapa ya kutafuta nguvu ya mabadiliko. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Farao amenyamaza kimya. Anaitwa kijana mdogo, akakaa mbele ya wakuu wa majeshi, mbele ya wakuu wa sheria, yani majaji na mahakimu, yuko mbele ya watu wa bunge, wakuu wa bunge wako pale, mawaziri na manaibu wako pale. Kijana akasimamishwa mbele, kavaa nguo mpya, kavalishwa kanzu, kanyolewa nywele ndogo ndogo, kapewa viatu vyeupe. Kijana akawaambia, tunataka ututafasiri ndoto. Anawaambia Farao, tafadhali baba, sio mimi ninayekwenda kutafasiri, yuko Mungu aliye juu atakutafasiria. Mimi nasema huyo kijana alikuwa analinga. Jamani, nifike kiwango hicho nilinge, niuambie ulimwengu kuna Mungu wa mabadiliko, Mungu anayetenda matendo makubwa, Mungu anaye mwenye mpango wa kuniinua, Mungu mwenye mpango wa kunibariki, Mungu mwenye mpango wa kunifanya niwe na heshima, Mungu wa kunifanya niwe tofauti, Mungu wa kunitangaza kwa watu, Mungu wa kuhubiri utukufu, Mungu wa kunifanya niwe mtu ambaye nang'ara mbele ya ulimwengu, niwe sababu wengine kuokoka, niwe sababu wengine kuamini, niwe sababu wengine kuponywa, niwe sababu wengine kukujua Mungu. Kijana anaringa, sio mimi mfalme, sio mimi, yuko Mungu wangu atakaye kutafasiria. Imani ni hakika ya mambo ambayo huwezi kuona, lakini yapo, tutakutana nayo. Sema amina. Tunasema kwa imani tutakutana nayo, tunasema kwa imani tutayaona. Leo kiongozi wa President Time anasema hapa, tuachane sasa na gari ya mchungaji ile mbovu mbovu, kweche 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 kweche, tutafute gari mpya. Mimi nikasikia ndani amen. Amen. Maana haya ndio maandiko. Ngoja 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 ngoja. Hebu soma Isaya. Isaya 42. Aha. Mstari wa 8 na wa 9.
Isaya 42
Aha.
mstari wa 8
Na wa 9.
Maandiko yanasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Ndio. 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 Ndio.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Labda hujamuelewa anaposema, anasema mimi ndiye Mungu. Si ndio jamani? Mungu nini?
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Hatampa nani?
Mwingine.
Wala nani? Wala sanamu. Hii ni ahadi ya utukufu wa Mungu. Maana yake ni mali ya nani? Ni mali yangu. Hapa mimi najenga point moja kwenye maisha yangu. Point. Naweka mark, alama. Utukufu wa Mungu hatapewa nani?
Mwingine.
Shetani. Utukufu wa Mungu hatapewa mganga wa kienyeji. Utukufu wa Mungu hatapewa nani? Hatapewa nabii wa uongo. Kwa hivyo utukufu wa Mungu ni nani? Ni wangu. Kwanza najiridhisha mwenyewe utukufu wa Mungu ni wangu. Hapo hata kama nimevaa ndala moja nyekundu moja nyeupe, nasubiri nayo ng'ala. Sema amina.
Amen.
Ukiniuliza mbona ndala moja nyekundu nyingine nyeusi, sema nasubiri, nasubiri.
Anasemaje mstari wa 9?
Tazama mambo ya kwanza,
Mambo ya kwanza yamekwisha kupita na haya hayatarudi tena. Tunasubiri mambo mapya. Mungu ndivyo anavyosema. Anasemaje hapo?
na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake.
Ndio. Aha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa ndipo kwenye ujinga wetu wa walokole. Yaani tukisoma hapa tunapita haraka haraka, tunaona kama hapana nguvu. Hapa pana nguvu. Anasema hivi, mambo ya kwanza yamepita, mimi nayahubiri mambo mapya kabla hayajafanyaje?
Mapya hayajatokea.
Mungu anapotaka kukubariki, anapotaka kukuinua, kwanza anakuandaa. Hakuna mama anayekwenda kuchukua nguo mpya akavalisha mtoto, kwanza anamuandaa. Ukiona mtoto anaanza kuogeshwa, anapakwa mafuta, anachanwa vinywele, anatengenezwa midomo, anataka kuvalishwa utukufu mpya, anataka kuwekezewa mambo mapya. Na hii ndio kazi Mungu anafanya kwenye ufalme wake. Kwanza anatuandaa. Jacob Kugwile, sasa nakuandaa. Ukiona kahoma homa, uzima unakuja. Ukiona huna hela, manoti yanakuja. Ukiona huna nguo, suti inakuja. Ukiona huna mme, mme anakuja. Ukiona huna mke, mke anakuja.
Hallelujah.
Ukiona huna mtoto, mtoto anakuja. Anakuandaa. Siku moja ni Mungu angenipeleka nikahubiri Masaki na Mbezi Beach. Kwa sababu ile kuhubiri tu lakini hapa ukihubiri amen. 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 Yani sasa amen amen, lakini kule mimi ninavyoangalia kwenye yani wanaamini kwamba Mungu anasema nahubiri, yani nawaeleza mambo ambayo yanafanyaje kabla hayajaja. Na mimi nawatangazia leo yanakuja. Kaa katika mkao wa kuyapokea. Hatuyapokei kwa macho, hatupokei, tunapokea kwa roho. Pambanua moyo wako, sema njoo, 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 njoo. Uko pale kijana ambaye hujaoa, unasema na kuhubiri mambo mapya. Uko chumbani kwako unasema anakuja, unaegemea mlango, anakuja, anakuja, anafanyaje? Anakuja, njoo. Uko pale kazi huna, uko pale kazi huna, acha kusifia sifia wa wenzio. Ali bwana amepata bahati. Hatuna bahati, tuna roho anayetuletea, haituendi kwa bahati. Unasema nami naletewa ya kwangu, naletewa kazi yangu inakuja. Maana anahubiri kabla hajafanyaje? Hayajaja, wana wa Mungu, hayajaja. Lazima tuyaamini mambo ambayo hayajaja bado. Hey! Sijui nimalizie hapa. Niendelee kidogo eh. Nimesema mwisho dakika 20, sasa imekwaje? Ha? Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha niwaambie wana wa Mungu. Hiki kitakusaidia. Sio redio. Naona muujiza wako unakuja. Naona muujiza wako unakuja. Wewe ujinga huo ujinga. Wakati huko kunasemaje? Huko kukavu utafikiria kwani kukavu kama ugali wa jana. Kukavu huko. Muujiza wako unakuja. Yeah. Tuma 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 kwenye simu. Namba yangu ni ya Tigo. Wewe. Nani alikwambia hubiri bado utangaza namba ya Tigo? Namba yangu ni ya Tigo. Kwa hivyo umetuzuga sasa, inabakia kurudishwa hela. Namba yangu ni ya Tigo 0788. Hebu boresha huduma. Naona muujiza wako. Naona mtu anashika kanga. Naona mtu anashika taulo. Anakwenda kuogeshwa sasa. Huo ni ujinga. Tafuta roho. Tafuta roho. Tafuta roho. Mungu anamwambia Isaya, Njoo tusemezane, njoo tusemezane, njoo tusemezane, njoo tusemezane kwa Roho, kwa Roho, kwa Roho. Leo niko hapa nasemezana na Bwana, sitaki nabii wala mtume, nasemezana na Bwana chumbani kwangu. Leo siku ya tatu nafunga, leo siku ya nne naomba, namtafuta Bwana kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya biashara yangu, nasemezana na Bwana. Roho yupo kutufanya sisi tuinuke. Farao anasema, jamani, niwaulize, kuna mtu kama huyu kwenye taifa letu? Hakuna. Labda mnasema, nawauliza tena, kuna mtu kwenye taifa hili ambaye kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yake? Hakuna mtu wa Mungu hapa kwetu. Tufanyeje? Tunahitaji kumleta mtu wa Mungu kwenye taifa hili. Na anaambiwa sasa, wewe ndio utakayekuwa mkuu. Farao akavua pete, akasema, nakupa mtu wa pili kutoka mimi. Ufalme tu ndio nimekusikupi, lakini vyote sasa viko chini yako. Tangu leo tiisha mawaziri, tiisha mkuu wa majeshi, tiisha mkuu wa bunge, tiisha jaji mkuu, tiisha watu wote, tiisha, tiisha, maana ni wa Mungu huyo. Tiisha, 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 tiisha. Na chochote Mungu atakachokwambia uje useme. Anasema mfalme, sisubiri kesho, kuanzia leo waambie wa bwana kilimo wote, mwaka huu na mwaka ujao, miaka 7 walimishe watu sawasawa kama punda, walimishe sawasawa, mashamba yawe makubwa, waambie watangaze, watu wavune sawasawa. Farao akasema, jamani, mwa miaka 7 hii, yani kila mtu alime heka 80, utake usitake utalima, na lazima ujenge ghala kubwa, maana kuna njaa inakuja miaka 7, njaa inakuja, njaa inakuja. Mfalme anashirikana, anawaforce watu, anawatawala kwa maneno yake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Na dakika 5 za kumaliza. Joto kali sana. Hebu tumalize Zakaria. Zakaria tumesoma pale mwanzo mwanzo wakati Karinga na nani hapa. Aha. Sura 8, 3:8. Aha, mstari wa 3 mpaka wa 8.
Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu.
Ndio. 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 Ndio.
Na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana.
Ndio. Ndio.
Na hizi njia za mji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililogumu mbele za macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu?
Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nataka nimalizie hapo. Zekaria Mungu anasema na Zekaria kwa roho. Kwa roho. Anasema na Zekaria kwa roho. Roho Mungu anasema katika taifa kwa roho. Mungu anaposema, Mungu anataka sisi tuwe rohoni. Mungu hasemi ukiwa nje ya roho. Mungu anataka anasema uko rohoni, yani ukiwa rohoni mnasikizana, moyo uliotulia. Na mabadiliko yanaanzia hapo, wana wa Mungu. Sio pale upo kwenye mpira. Elkana yuko hapo. Jana alikuwepo huko kwenye timu yake anaipenda mpaka usiku. Sasa sio pale Elkana anaposikiza anakwenda pa anakwenda, naona anakwenda anapiga kichwa. Sasa sio pale ameivaa dunia. Leo Mungu pale hasemi. Lazima.
Tuvae roho kama vile mwenzetu alivyovaa ile roho, naye anatikisika kama anacheza, naye anadaka kama golikipa, naye anainuka kama atakuinuka. Tujae roho, tunasikia kule ndani, kule ndani kunasema, kule ndani. Watu waliopita katika mateso mazito. Mungu aligombana na watu hawa. Mungu akapunguza siku za kuishi. Anasema sasa napunguza. Mji ulikuwa mkame na mtupu. Nchi ilikuwa kame na tupu. Hakukuwa na wasichana barabarani. Hakukuwepo na wazee. Watu walikufa mapema. Neno la Bwana hilo. Mungu anamwambia, hebu mwambie sasa nimerudi, nimerudi Sayuni. Sema amina. Juzi tulisikia hapa Roho Mtakatifu anasema sasa nimeirudia elimu hapa Buza. Mungu amerudi hapa upya, narudi hapa. Na hii ni tangazo kabla hajakanyaga. Lazima tujiandae na kurudi kwake Bwana katika mioyo yetu. Lazima tujiandae kufanya kazi na Roho katika maisha haya. Lazima tuandae wahudumu walio tayari kumtumikia. Anawaambia mimi nimerudi Sayuni sasa, na mji huu utaitwa mji mtakatifu. Na kuanzia sasa anasema sasa katika njia za Yerusalemu wazee wataonekana, wa kike na wa kiume, maana anawaongezea siku. Watu watatembea kwa mkongojo. Hivi tena pamoja hapo. Hebu fikiri sasa, tunamchukua kijana. Kijana, vile jina lako nani? Tunamchukua George hapa. George nuka kidogo. Katikati na mwana alivyoruka. Sasa nikimwambia mzee Elias aruke tutampeleka hospitali kesho. Tukitaka tumpeleke pale sasa hivi tumwambie aruke. Si umeona? Anamwambia mtu huyu kijana. Huyu kijana anasikia ujumbe wa Mungu kwamba kuanzia sasa hutakufa mapema. Kama babu yako kafa mapema hutakufa hivyo. Baba yako kama kafa hutakufa hivyo. Wewe utaenda mpaka mkongojo, mpaka mkongojo. Hawezi kuruka kama alivyoruka hapa. Aliyefikiri atakufa baada ya miaka 30 40, anaambia utakwenda kwa mkongojo. Hataruka huyo. Mimi leo hapa Roho Mtakatifu akiniambia nitaishi miaka 110, nitatembea na Mungu mpaka Mlandizi. Maana hata sasa hapa nasema ndo nishakula nusu bado nusu. Hiyo mpaka Kibaha hiyo, hiyo mpaka Mfipa hiyo. Hiyo mpaka Mfipa hiyo. Hiyo mpaka Mfipa. Vipi kanguka mtu? Hiyo mpaka ukamfipa. Sasa atakumaliza mahubiri patamu, huyo nayo kaangukia huko. Tuendelee. Mwacheni huyo utamshughulikia baadaye baadaye, sisi tuendelee hapa. Sema amina. Mimi nauliza hivi, wewe mkono simama, mkono simama. Mkono una miaka mingapi? Au sitaje? Wachumba atakukataa. Watasema kumbe kikongwe hatuchumbii tena. Basi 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 mwanangu nimekusema usitaje, usitaje. Ngoja niwaambie. Mkono hapo alipo nampa mfano mimi ana miaka 25 au 24 au 21, na Mungu anamwambia ungekufa baada ya miaka 30. Sasa anasema kuanzia leo utashika nini? Kongojo. Anasema katika njia za Yerusalemu sasa wazee wa kiume na wa kike watakutana kama kina mzee Elias hapo fimbo zao wataongea. Nikujuaga wakati ulipokuwa kijana. Ujambo ujambo. Wakati wa mapenzi ishaishaga lakini story bado zipo. Ishaishaga kweli wazee. Mungu atuhurumie sana. Wanachukua wasichana sasa, watakutana vijana, wataendelea kule, watapongezana. Utanichumbia lini? Sema subiri, bado nasoma. Subiri, subiri. Mungu anasema kabla. Na mchana leo namaliza kukwambia Mungu anasema kabla. Na mimi nawaambia ulimwengu ujao ni mgumu kuliko ulimwengu tulio nao. Miaka ijayo ni migumu kuliko miaka tulio nayo. Wana Mungu, tusimame kwa roho. Simama kwa roho kwenye kazi yako. Kaa kwa roho kwenye nyumba yako. Kaa kwa roho kwenye ndoa yako.
Kwenye mambo yako, kaa kwa Roho kwenye vitu vyako, kaa kwa Roho kwenye mambo yako, kaa na Roho kwenye huduma yako, kaa kwa Roho na watoto wako, kaa na Roho na watu wako. Mwambie mkeo tukae kwa Roho, mwambie tujazwe Roho, mwambie mmeo tujazwe Roho. Bwana anakuja. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Jana nimewaambia ujumbe huu ni kwa ajili ya kanisa letu. Kama kulikuwa na sababu yoyote Mungu ametuondokea, sasa anarudi. Amesema amerudi. Amesema anarudi. Tukae mkao wa kumtukuza yeye. Mungu ndiye anayetuinua wana wa Mungu. Tukae kwa Roho. Anasema ya kwamba najua neno hili ni gumu kwenu, maana mmepita katika mambo magumu, lakini halitakuwa gumu kwa Mungu. Nami nawaambia hayo unayopitia unaona magumu kwako, lakini kwa Mungu sio magumu. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, maana ya kwanza yamepita. Naomba usimame, usimame umkaribishe leo aliyesema anakuja, na ukamwambia.